Nafasi niliyopewa nimepewa na Daktari Samia kupitia mapenzi ya Mungu, na jukumu langu ni kutumia mazingira nilionayo kuongeza ufanisi wa watendaji waliopo kwenye nafasi zilizopo chini yangu, ili kwa pamoja tuwe na matokeo mazuri yanayoweza kuleta utoaji mzuri wa huduma kwa wananchi, lakini pia heshima kwa Daktari Samia Suluhu Hassan aliyetupa nafasi ya kumwakilisha. Tulianza kampeni yetu ya pikipiki na nafikiri tumefikisha pikipiki 50, na kuna ndugu yetu mmoja Leopard ameniambia atanichangia pikipiki takriban 40, na Mwamposa ameniambia, Apostle Mwamposa atatuletea pikipiki 20. Kwa hiyo jumla ndani ya mwezi huu tutakuwa na pikipiki 110. Na tunaendelea na mchakato, tuko kwenye hatua nzuri za kupata magari 50 yatakayowezesha jeshi letu la polisi kuanzia Kia kule kwenda mpaka Karatu na maeneo mengine ya Longido kwenye boda zetu, kuwepo na visibility ya askari wetu, na design tayari tunayo ya namna gani ambayo magari yetu tutayabrand. Kwa hiyo Mungu akituwezesha ndani ya mchakato wetu tutafanikiwa tuongezee jeshi letu la polisi magari hayo 50, lakini tutaiba magari mawili, nataka tuwape jeshi la wananchi ili waweze kuongeza ufanisi katika utendaji wao wa kazi. Kwa hiyo tunataka jeshi letu la polisi litupe matokeo mazuri. Habari ya Tatu Mzuka tunataka iwe ni historia kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo wazazi ambao mnawafahamu watoto, sasa umefika wakati, kama msemo wa Kiswahili unaosema kila abiria achunge. Tutaendesha operation hapa Arusha, tutalaumiana. Na nimewaita waandishi wa habari hapa ili na nyinyi muwe sehemu ya kuliunga mkono jeshi la polisi litakapoingia kwenye mapambano ya kukomesha uharibifu na madhara makubwa wanayoyapata wananchi, hasa kwenye maeneo ya benki na jioni au usiku wanaporudi kwenye makazi yao wakitoka maofisini, na wengine wanaopenda kufanya mazoezi mapema alfajiri. Kamanda wa jeshi la polisi, tunakuongezea vitendea kazi, maana yake tumekupa pikipiki, na mwezi huu kwa mahitaji yako ameniambia ana upungufu wa mafuta, maana yake kwa mwezi huu tutakupa uwezo wa mafuta lita 12,000, na kwa jeshi la uhamiaji tunawapa lita 2,000, jeshi la zimamoto watapata lita 1,000, magereza watapata lita 1,000, kwa sababu magereza pia nao wanafanya kazi ya kubeba wafungwa kutoa pointi moja pointi nyingine. Jeshi la wananchi tutawapa lita 1,000 na fire tutawapa lita 1,000. Sasa nafahamu haya mahitaji yametokana na maelezo yenu. Maana yake support hii nilipata mdau alinitembelea ofisini akaniambia unafanya kazi nzuri, ungetamani ni kusupport kwenye eneo gani? Nikamwambia ninatamani unisuport kwenye eneo la mafuta, ili vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viwe na uhakika wa mafuta ya kutosha. Mwananchi anapopiga simu fire, mwananchi anapopiga simu polisi anaomba msaada, asiambiwe hatuna nini. Maana sasa kuanzia mwezi wa 8 tarehe 1, stori ya kwamba mwananchi anahitaji msaada wa fire au polisi, jibu la kwamba hatuna mafuta halipo. Maana yake atakuwepo mafuta ya kutosha. Nimepata lita 20,000 zikiwa dizeli 10,000 na petroli 10,000. Na kwa mgawanyo huu jeshi la polisi linachukua lita nyingi zaidi kwa sababu lina operation nyingi. Na mafuta haya RPC atasambaza kwa ma-OCD wote na vitengo vyake vyote ili kuhakikisha kwamba hatuna tena shida ya mafuta, bali tunafanya jukumu la kuwahudumia askari nani wananchi wetu. Lakini tunataka askari hasa wa jeshi la polisi wasimame kwenye nafasi yao kutokomeza uhalifu na kurejesha amani na matumaini kwa wananchi ya kufanya shughuli zao wakati wowote pahala popote. Isifike hatua wananchi waseme eneo hili ni hatari. Kwa niwaombe sana makamanda, kama ninavyopambana kuwapa heshima na kuwapunguzia maumivu, basi na nyinyi nisaidieni kuwatendea haki wananchi wa mkoa wa Arusha. Na huduma hii haina kikomo. Sio swala la kwamba mafuta haya yanatoka mwezi mmoja. Mafuta haya tutaendelea kuyapata kwa miezi yote mpaka Mungu atakaposema inatosha. Sambamba na hilo, nimeona ni muhimu na ni vyema angalau kila kituo cha polisi jioni watu wanywe kahawa. Sasa uhamiaji sina taarifa kama mnakaga mpaka usiku. Mpakani, basi tuna mifuko 50 ambayo tutawekea utaratibu mzuri kuhakikisha kwamba jeshi la polisi na vyombo vingine ambavyo vina shughuli nyingi usiku angalau vijana wanakunywa kahawa, tena kahawa yenyewe ni ya maziwa, ili wawe na morali ya kufanya kazi.